Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Bwana. Basi namshukuru Mungu tena kunipa nafasi hii ya kusimama mbele yako kwa ajili ya kuleta ujumbe wa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu la utakatifu. Tunaendelea na somo letu la utakatifu. Kichwa cha habari, kwa nini ni lazima kuishi maisha matakatifu? Kwa nini tunasisitiza kuishi maisha matakatifu? Ama kwa nini neno la Mungu linasisitiza kuishi maisha matakatifu? Maana neno la Mungu limesisitiza kwenye maeneo mengi kuishi maisha matakatifu. Kwa nini tunasisitiza kuishi maisha matakatifu? Kwanza kabisa, Mungu wetu ni mtakatifu. Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa hiyo lazima na sisi tuwe watakatifu kama Mungu wetu alivyo mtakatifu. Angalia kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 15. Angalia Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuamuru ama linatuagiza kwamba tutakuwa watakatifu kwa sababu Mungu wetu aliyetuokoa ni mtakatifu. Kwa sababu Mungu wetu aliyetuita ni mtakatifu. Kwa sababu Mungu wetu aliyetuchagua ni mtakatifu. Na miongoni mwa sifa ya mtoto ni afanane na baba yake. Bwana Yesu atusaidie. Miongoni mwa sifa za mtoto, asipofanana na baba yake sura, atafanana naye tabia. Asipofanana, atafanana naye kwa namna moja ama nyingine. Sasa Mungu ni baba yetu, lazima tufanane naye. Mungu wetu ni mtakatifu, lazima tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana neno la Mungu linatuamuru hivyo kwamba tutakuwa watakatifu kwa sababu Mungu wetu tunayemtumikia ni mtakatifu. Lakini Roho wake pia ni mtakatifu. Roho wake tuliyejazwa ni Roho Mtakatifu, lazima aingie mahali patakatifu. Na ukitaka kujazwa Roho Mtakatifu, sharti ujitakase, sharti unyenyekee, sharti utubu, maana anaingia mahali patakatifu. Roho wake ni mtakatifu. Kwa hiyo ukitaka kujazwa Roho Mtakatifu ni kuandaa moyo wako kwa njia ya kujitakasa, na ukitaka Roho Mtakatifu aendelee kukaa ndani yako ni unaendelea kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wake ni mtakatifu. Lakini pia mbingu ile tunayokwenda ni mbingu takatifu. Mji ule wa mbinguni ni mji mtakatifu sana. Ni mji mtakatifu sana. Ili kwamba tustahimili kuingia kule, lazima tuishi maisha matakatifu. Na tusipoishi maisha matakatifu, ukifika kule hautaambiwa usiingie, utajiona mwenyewe kwamba hufai kuingia. Bwana Yesu atusaidie. Maana kwanza Biblia inasema kwamba matendo yetu yatatufuata. Kwa hiyo yale yatakayofuatana na wewe yatakuamulia kwamba unaingia ama hauingii. Angalia kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 21. Mbingu tunayokwenda ni mbingu takatifu, kwa hiyo sharti tuishi maisha matakatifu sana. Ufunuo sura ya 21. Ufunuo sura ya 21 mstari ule wa pili mpaka wa 11. Tasoma mstari wa pili mpaka wa 11, anasema, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kiti cha enzi cha Mungu akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amina na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu atusaidie. Mstari wa 9 anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi, kama bilauri. Bwana Yesu atusaidie. Mji ule tunaokwenda ni mji mtakatifu sana. Ndio maana pamoja na yote tutakayoyafanya, lakini jilinde katika maisha yako ya Ukristo, jilinde katika maisha yako ya kumcha Mungu, maana mwisho wa siku maisha ya hapa ni mafupi. Bwana Yesu atusaidie. Maisha ya hapa tunayataka, pesa tunazitaka, magari tunayataka, utajiri tunautaka, heshima tunaitaka, lakini mwisho wa hayo yote bado maisha ya hapa ni mafupi. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana Paulo alisema, ninayahesabu mambo yote kuwa hasara nikiujua uzuri wa kule mbinguni. Alijua uzuri wa Mungu wake, alijua uzuri wa mji ule tunaokwenda, akasema ninayahesabu mambo yote kuwa hasara, akajitoa maisha yake kuwa dhabihu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo pamoja na yote utakayoyafanya, pamoja na yote utakayoyahitaji hapa duniani, lakini safari ya kwenda mbinguni ni ya muhimu kuliko vitu vyote kabisa. Maana kule mbinguni ni maisha ya milele na milele. Ukipata hasara ni hasara ya milele. Ukipata faida ni faida ya milele. Kwa hiyo ni heri upate faida ya milele kuliko kupata hasara ya milele. Bwana Yesu atusaidie. Kama kuna jambo lolote la kukukosesha hapa duniani, ni heri upate hasara hapa duniani, lakini ukapate faida ya milele. Maana yale maisha yale ni ya milele na milele. Mbingu tunayokwenda ni mji mtakatifu. Biblia inasema kwamba mji mtakatifu umepambwa kama bibi harusi. Kama mji ule umepambwa kama bibi harusi, na sisi tunatakiwa tujiandae, na sisi tunatakiwa tujiweke tayari, tuiandae mioyo yetu tayari kwa ajili ya kumlaki Yesu mawinguni. Bwana Yesu atusaidie. Lakini pia mji wa mbinguni ni wa thamani sana. Mji wa mbinguni ni wa thamani sana. Kama ni wa thamani, basi tunatakiwa tuwe makini, maana kitu kilichogharamiwa kinalindwa na kinatunzwa. Yuko Mungu mbinguni, wako malaika, wako wazee 24 kwenye yale maskani, hakitaingia kinyonge wala kidhaifu. Ni mji uliogharamiwa, ni mji wa thamani. Kwa hiyo kitakachoingia ni kitu kitakatifu. Kwa hiyo lazima uishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu hicho, hiyo hiyo Ufunuo 10:21, hiyo hiyo Ufunuo 21 Aliyepata naomba asome mstari wa 18 mpaka wa 23. Hiyo hiyo Ufunuo 21 mstari wa 18 mpaka wa 23. Kijana mwepesi aliyepata naomba asome. Ndio.
Msingi wa kwanza ulikuwa wa yaspi, wa pili yakuti samawi, wa tatu wa kledoni, wa nne zumaridi, wa tano sadoniki, wa sita akiki, wa saba kirosoto, na wa nane barajadi, wa kenda yakuti ya manjano, wa 10 krisopraso, wa 11 haikinto, 12
Amethyst.
amethisto. Na ile milango 12 ni lulu 12. Kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Biblia inaonyesha jinsi ambavyo tunakokwenda ni kuzuri. Anasema kwamba na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ni yaspi, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi. Mji wa dhahabu safi, ukikanyaga chini ni dhahabu, ukiangalia ukutani ni dhahabu, ukiangalia juu ni dhahabu. Hivyo ndivyo mji wetu tunakokwenda umepambwa. Na anasema kwamba na misingi ya ukuta wa mji ulikuwa imepambwa. Hiyo ni misingi kwa vito vya thamani vya kila namna. Anasema msingi wa kwanza ulikuwa ni yaspi, wa pili yakuti samawi, wa tatu kalkedoni, wa nne zumaridi, wa tano sadoniki, wa sita akiki, wa saba kristolitho, wa nne zabarajadi, wa kenda yakuti ya manjano, wa 10 kristopraiso, wa 11 yakintho, wa 12 amethisto. Bwana Yesu atusaidie. Jamani, hivi ni vitu vya thamani, vingine hata hatujawahi kuviona, lakini kwenye ule mji tutaenda kuona vitu vya ajabu sana. Bwana Yesu atusaidie. Ukiangalia maneno haya utakaza mwendo ili ufike kwenye huu mji. Utakaza mwendo ili usikose. Anasema barabara zake ni za dhahabu. Dhahabu ni kitu cha thamani, kinalindwa. Madini ni kitu cha thamani, ndio maana kule Mererani yamewekewa ukuta ili asikatishe mtu kienyeji, maana ni kitu cha thamani. Sasa kule mbinguni ndivyo vitu tunavyokwenda kurithi, ndivyo vitu tunaenda kuviona. Kama mji ule ni mtakatifu, ndio maana tunahimizwa kuwa watakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Kama barabara za kule ni dhahabu, misingi yake imejengwa kwa yaspi, umejengwa zabarajadi, vitu vya thamani, misingi yake imewekwa. Kama ni hivyo basi, msingi wa maisha yetu ni kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunamaanisha kwenda mbinguni, kwa kweli lazima tuishi maisha matakatifu. Tena anasema waongo wote. Tena anasema hapa mstari wa 8 anasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mara nyingine unaweza usiwe mzinzi lakini ukawa muongo, kwa sababu vinaonekana ni vitu vidogo vidogo sana, na viuongo uongo mara nyingine tunaona ni kitu cha kawaida, lakini wazinzi, waoga, wachawi, waabudu sanamu wamejumlishwa pamoja na waongo wote, kwamba sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mji ule ni mji mtakatifu, sharti tuwe watakatifu ili tuweze kuingia kwenye ule mji mtakatifu. Sharti tuishi maisha matakatifu, ndio maana tunahimizwa hivyo ili kwamba tuweze kufiti kwenye ule mji, ili tuweze kufiti pamoja na malaika, Ili tuweze kufiti pamoja na makerubi, ili tuweze kufiti pamoja na wazee 24, sharti tuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Na hatuna namna nyingine. Tiketi ya kwenda mbinguni ni utakatifu. Visa ya kwenda mbinguni ni utakatifu. Passport ya kwenda mbinguni ni utakatifu. Kibali cha kwenda mbinguni ni utakatifu. Njia ya kwenda mbinguni ni utakatifu. Kila kitu kule mbinguni ni kitakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Kama kila kitu kule mbinguni ni kitakatifu, basi tunapaswa tuishi maisha matakatifu. Umtumikie Mungu lakini ukiishi maisha matakatifu. Uabudu ukiwa unaishi maisha matakatifu. Usiabudu ili kutimiza sheria. Usiabudu ili kumpendeza mtu. Usiabudu ili kumridhisha mtu, lakini tamani kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Usikae kwenye wokovu kwa kumridhisha mtu au kwa kumpendeza mtu. Ishi kwenye wokovu kwa kumpendeza Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Maana Mungu ndiye anayeweza kutupa uzima wa milele. Ishi maisha matakatifu ili ufiti kwenye ule mji wa mbinguni. Bwana Yesu atusaidie. Lakini pia Biblia inatuhimiza kuishi maisha matakatifu kwa sababu kila wakati Mungu alipotaka kushuka akutane na watu wake, aliwaagiza wajitakase wawe watakatifu. Kila wakati, kila wakati Mungu alipotaka kushuka akutane na watu wake, aliwaagiza waishi maisha matakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Naomba mmoja atusomee kitabu cha Kutoka sura ile ya 19 mstari ule wa 9 mpaka wa 11. Kutoka 9 mstari wa 9 mpaka wa 11. Mungu alipotaka kushuka akutane na watu wake, aseme nao, hawahudumie, afanye kile anachokitaka, aliwaagiza waishi maisha matakatifu, maana yeye mwenyewe anayeshuka ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utusomee Kutoka 19 mstari wa 9 mpaka wa 11.
Kutoka sura ya 9 mstari wa 9 hadi 11, neno linasema, nayo yatakuwa ni mavumbi membamba juu ya nchi yote ya Misri, nayo yatakuwa majipu yenye kufura.
Kutoka 19 mstari wa 9 mpaka wa 11. Kutoka 19.
Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, hao wapate kukuamini wewe, nawe hata milele.
Yeah.
Musa akamwambia Bwana, hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu. Maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote.
Amen. Wajitakase, wazifue nguo zao, maana siku ya tatu Bwana atashuka machoni pao watu wote. Kwa hiyo Musa alipewa kazi ya kuwaongoza watu maombi ya siku tatu ya kujitakasa, ili Bwana atakaposhuka akute wale watu ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tena kile kitabu cha Kutoka tena 24 mstari wa 7 mpaka na wa 8. Kutoka 24 mstari wa 7 na wa 8.
Kutoka 24 mstari wa 7 na 8, neno linasema, kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote.
Amen. Musa akachukua damu akawanyunyizia watu. Wakati ule walikuwa wakitakaswa kwa damu, walikuwa wakitakaswa kwa njia ya kuchinja chinja.
Walikuwa wakitakaswa kwa njia ya kumwaga damu, lakini Mungu alipotaka kuonana na watu wake alitaka wajitakase. Mungu alipotaka kuonana na watu wake alitaka wawe safi, wawe watakatifu, ili kwamba aweze kuonana na watu wake. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 21 na wa 22. Waebrania 9 mstari wa 21 na 22.
Neno linasema, na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivyovinyunyizia damu, vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu.
Katika Torati karibu vitu vyote vilisafishwa kwa damu. Watu walisafishwa kwa damu kwenye nyumba ya Mungu, vyombo vya nyumba ya Mungu vilisafishwa kwa damu. Hata vitabu vya hekaluni vilinyunyiziwa damu za wanyama, hata madhabahu ilinyunyiziwa damu za wanyama kwa ishara ile ya utakaso. Vitu vyote katika Torati vilitakaswa kwa damu. Vitu vyote, karibu vitu vyote kwenye nyumba ya Mungu wakati ule wa Torati vilitakaswa kwa damu za wanyama. Bwana Yesu atusaidie. Na Mungu aliagiza vile watakavyotakaswa. Mungu aliagiza vile ambavyo vile vitu vitatakaswa. Lakini sisi tunatakaswa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatutakaswi kwa damu ya wanyama, ilishindwa kuondoa dhambi, ile ilifunika. Lakini sisi kanisa la leo tunatakaswa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu kile cha Waebrania hiyo hiyo 9 mstari ule wa 11 na wa 14. Damu ya Yesu ndiyo inayotutakasa. Damu ya Yesu ndiyo inayotusafisha. Damu ya Yesu ndiyo inayotuosha ili tuwe watakatifu. Waebrania 9:11 na 14.
Neno linasema, lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Amen. Angalia tena Waefeso 2:13. Waefeso 2:13. Waefeso 2:13.
Neno linasema, lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Amen. Sisi tuliokuwa mbali kwa sababu ya dhambi zetu tumekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Ujumbe nilio nao siku ya leo, tumejifunza kuishi maisha matakatifu. Huo ujumbe haujaja tu hivi hivi. Huo ujumbe haujaja tu kawaida kawaida. Hiyo topiki haijaja tu kawaida kawaida. Hiyo topiki haijaja tu kwa kufata mkumbo wala kwa mazoea. Mara nyingi huwa topiki inapokuja inakuja kwa kusudi la Mungu. Sasa ujumbe wa kuishi maisha matakatifu umekuja kwa ajili ya kusudi la Mungu, kwa yale anayotaka kutenda katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule wa Israeli Mungu alipotaka kufanya mambo, aliwaagiza wajitakase. Ndio maana kuna wakati Musa aliwatakasa watu kwa siku 3. Ndio maana wakati mwingine Musa aliwahimiza makuhani wajitakase, akawahimiza watu wote wajitakase. Mungu anapotaka kushuka afanye jambo, maana ni Mungu mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Katika kanisa hili kuna neema ya Mungu kushuka na kwenda kufanya mambo makuu katika kanisa hili. Bwana Yesu atusaidie. Inawezekana hujanielewa. Huu ndio wakati wa Mungu wa kwenda kufanya mambo mengi ambayo ametuahidi kwa muda mrefu. Huu ndio wakati wa Mungu wa kuondoa mambo magumu katika maisha yetu ambayo yametutaabisha kwa muda mrefu. Huu ndio wakati wa Mungu wa kuziondoa dhiki zetu ambazo zimetusumbua kwa muda mrefu. Ndio maana anataka tuwe watakatifu.
Ili ashuke afanye kile anachotaka, ili ashuke atusaidie, ili ashuke atuvushe viwango vingine. Kuna viwango Mungu anataka kutupeleka. Bwana Yesu atusaidie. Inawezekana kuna mambo yamekutaabisha, inawezekana kuna mambo yamekwamakwama, inawezekana kuna maisha unayoishi usiyoyapenda, inawezekana kuna haja zako nyingi ambazo umekuwa ukitamani kupokea kutoka kwa Mungu. Lakini nasikia nikwambie hivi, huu ndio wakati wa Mungu wa kutupeleka viwango vingine. Bwana Yesu atusaidie. Kama Mungu amemwamini mtumishi wako, kama Mungu amemwamini mchungaji wako na anakusudia kufanya mambo makubwa, hatafanya mambo makubwa kwa mchungaji tu, lakini atafanya mambo makubwa kwa baba na kwa watoto wake. Bwana Yesu atusaidie. Mungu hatamuinua mchungaji peke yake, hatamuinua baba na watoto wake. Atambariki baba na watoto wake. Ndivyo nilivyosikia kwamba Mungu anapokwenda kutenda, anaenda kutenda kwa baba, anaenda kutenda kwa mama, anaenda kutenda na kwa watoto wake. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kaa mkao wa kwenda level nyingine, kaa mkao wa kwenda hatua nyingine. Kuna vitu ambavyo labda vimekukatisha tamaa kwa muda mrefu, lakini wakati wa Mungu ndio huu. Bwana Yesu atusaidie. Inawezekana ulitaabika maana wakati wa Mungu ulikuwa haujawadia. Inawezekana uliteseka maana wakati wa Mungu ulikuwa haujawadia. Ina maana inawezekana ulikuwa makwama maana wakati wa Mungu ulikuwa haujawadia. Bwana Yesu atusaidie. Unajua wakati ule ambapo Yesu alialikwa kwenye ile Kana ya Galilaya, mama yake Yesu aliwatahadharisha kwamba chochote atakachowaambia fanyeni, maana huyu sio wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie. Mama yake Yesu alipomwambia Yesu kwamba divai imekwisha, alimwambia saa yangu haijawadia. Bwana Yesu atusaidie. Lakini saa ilipowadia kilieleweka. Saa ya Yesu ilipofika aliyageuza maji kuwa divai. Saa ya Mungu imefika ya Mungu kuachilia neema mbalimbali katika kanisa hili. Bwana Yesu atusaidie. Saa ya Mungu imefika ya kuachilia baraka mbalimbali katika kanisa hili. Na zile baraka zitakufikia na wewe, na zile baraka zitakuvusha na wewe, na zile baraka utazionja na wewe, na zile baraka utazimiliki na wewe, na zile baraka utazitawala na wewe. Bwana Yesu atusaidie. Hii ndio saa ya Bwana. Wakati mwingine mambo yanakuwa magumu, Mungu anakuwa kama asikii, maana saa yake bado ilikuwa haijawadia. Bwana Yesu atusaidie. Hata wakati ule walipomuita wakina Mariamu, walipomuita Yesu kwamba Lazaro hawezi, Yesu aliendelea na mambo yake kana kwamba hata hajasikia. Tena akatoka mji akaenda mji mwingine, akaendelea kuchapa injili. Wakina Mariamu wakafikiri kwamba Yesu amesahau, kwamba walimuita ili kwamba amponye Lazaro, maana Lazaro alikuwa mahututi. Bwana Yesu atusaidie. Wakati ule walipomuita Yesu akaendelea na shughuli zake. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, alifika kwa akina Mariamu. Alipofika kwa akina Mariamu, wakina Mariamu wakajua huyu amekuja tu kutupa pole, maana ni rafiki yetu. Amekuja tu kutusalimia, maana ni rafiki yetu. Lakini kumbe saa yake ilifika ya kujidhihirisha. Saa yake ilifika ya kujitukuza. Tena akasema afadhali sikuwepo wakati anaumwa, sikuwepo wakati anakufa, sikuwepo wakati anazikwa, maana yangesemwa mengine. Bwana Yesu atusaidie. Huu ndio wakati wa Mungu wa kuziondoa dhiki zetu ambazo zimetusumbua kwa muda mrefu. Ndio maana anataka tuwe watakatifu, ili ashuke afanye kile anachotaka, ili ashuke atusaidie, ili ashuke atuvushe viwango vingine. Kuna viwango Mungu anataka kutupeleka. Bwana Yesu atusaidie.